Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni. Jioni hii hapa Jumapili, tuanzie pale nchini Kenya ambapo tunaambiwa kwamba Rigathi Gachagua amemshutumu bosi wake Ruto kwa ukatili. Makamu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua amemshutumu Rais William Ruto kwa ukatili baada ya kuondolewa madarakani na Seneti. Gachagua amesema ulinzi wake umeondolewa na maisha yake yanaweza kuwa hatarini zaidi. Makamu huyo wa rais wa Kenya ambaye ameng'olewa madarakani Rigathi Gachagua leo hii Jumapili amemshutumu vikali kabisa bosi wake William Ruto kuwa ni mkatili mkubwa na akionya kwamba maisha yake yanaweza kuwa hatarini. Gachagua aliondolewa madarakani pamoja na Seneti kwa mashtaka 5 kati ya 11 ambayo yaliwasilishwa dhidi yake siku ya Alhamisi, lakini agizo lake la mahakama limesitisha mchakato wa kumteua mrithi wake. Nimestushwa na jinsi mtu niliyemsaidia kuwa rais, anasema niliyekuwa na imani naye na niliteswa kwa kumsaidia, anavyoweza kuwa na ukatili mkubwa dhidi yangu, aliwaambia waandishi wa habari Gachagua leo hii. Gachagua mwenye umri wa miaka 59 aliyekumbwa na mzozo alisema ulinzi wake umeondolewa na wafanyakazi wake wote wamepewa likizo ya lazima. Wanasema kwamba ikitokea chochote kwangu au kwa familia yangu, Rais William Ruto lazima awajibishwe, alisema, akidai kuwa kumekuwa na majaribio ya awali ya kumuua. Alikuwa akizungumza baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini katika jiji kuu la Nairobi ambako alikuwa akipatiwa matibabu kwa maumivu makali ya kifua. Gachagua aliugua siku ya Alhamisi takriban saa moja tu kabla ya kutoa ushahidi katika kesi ya kihistoria ya siku mbili ya kumng'oa madarakani. Baraza Kuu la Bunge liliendelea na upigaji kura wa kumwondoa ofisini baada ya mawakili wake kushindwa kabisa kuahirisha kikao hicho. Wanasema kwamba alipatikana na hatua kwa mashtaka ikiwa ni pamoja na kutishia majaji na kueneza siasa za mgawanyiko wa kikabila, lakini alisafishwa katika mashtaka ya ufisadi pamoja na utakatishaji wa fedha. Katika sakata hilo la kisiasa ambalo lilikuwa linamkabili kwa kasi, Ruto alimteua mara moja waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki kuchukua nafasi ya Gachagua. Hata hivyo, mahakama kuu katika mji mkuu wa Nairobi imesitisha mchakato wa uteuzi huo dakika chache tu baada ya bunge kupiga kura kwa wingi na kumuidhinisha Kindiki. Msomi mwenye umri wa miaka 52 ambaye amebadilika na kuwa kiongozi mashuhuri wa kisiasa. Wanasema jopo la majaji watatu linasubiri kusikiliza kesi hiyo siku ya Jumanne. Rais kwa kukiuka kabisa agizo la mahakama ameondoa ulinzi wangu kwa ukatili, alisema Gachagua, licha ya yeye bado kuwa ni makamu wa rais. Sielewi ukatili wa aina hii umetoka wapi, wakati mtu anasema akiwa kwenye hali ya chini kabisa maishani na akijitahidi kwa kila hali kuendelea kuishi, unamfanyia ukatili mkubwa kama huu, Gachagua aliongea. Ruto bado hajatoa tamko lolote hadharani kuhusu kumwondoa Gachagua madarakani, na Gachagua ni makamu wa rais wa kwanza kabisa kuondolewa madarakani kwa njia hii tangu kuanzishwa kwa sheria ya kumwondoa madarakani katika katiba mpya ya Kenya ya mwaka wa 2010. Tutoke katika siasa za Kenya, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalia kinachoendelea Mashariki ya Kati, na tunaambiwa kwamba Umoja wa Mataifa umetaka njia zaidi kuingia Gaza kufunguliwa. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kutaka njia zaidi za misaada kufunguliwa kuelekea pale Gaza, ukisema kuwa hauwezi kuendesha shughuli zake za kutoa misaada ya kibinadamu kwa kiwango ambacho kinahitajika zaidi. Anasema kwamba hatuwezi kuendesha operesheni za kutoa misaada ya kibinadamu kwa kiwango ambacho kinahitajika kukiwa na sehemu chache tu ya kuvuka mpaka na zilizo mbovu na zisizoweza kufikika vizuri, imesema ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA katika eneo la Palestina ambalo linamilikiwa kimabavu. Msaada unakuwa umetolewa pale tu unapowafikia watu ambao wanahitaji panapohitajika. Awali Israel ilisema kuwa inalenga maeneo ya Hamas katika eneo la kaskazini na sio kuzuia misaada ya kibinadamu kuingia.
Kulingana na Wizara ya Afya ambayo inaendeshwa na Hamas, takribani watu 87 wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli kaskazini mwa Gaza. Wizara hiyo ya afya pia imesema takribani watu 87 wameuawa na zaidi ya watu 40 wamejeruhiwa katika shambulizi la Israeli ndani ya Beit Lahia. Wanasema katika taarifa ya hivi karibuni, wizara hiyo imeongeza kuwa kuna idadi kubwa ya waathiriwa ambao bado wapo chini ya vifusi na wafanyakazi wa kutoa huduma ya afya hawawezi kuwafikia. Mamlaka ambazo zinaendeshwa na Hamas siku ya jana usiku zilisema takribani watu 73 wameuawa katika mashambulio hayo. Israeli ilisema kwamba inakagua ripoti za waliofariki, lakini inaamini kuwa takwimu ambazo zimechapishwa na mamlaka ya Hamas zimetiwa chumvi na hazilingani na taarifa ambazo zimenukuliwa na jeshi lake. Na mpenzi mtazamaji, hapo hapo Gaza wanasema kwamba hakuna mahali salama. Afisa mmoja wa mataifa, mratibu maalum kabisa wa Umoja wa Mataifa wa mchakato wa amani ya Mashariki ya Kati, amesema hakuna mahali salama pale Gaza. Katika taarifa hiyo, kiongozi huyo ameongeza kusema kwamba jinamizi huko Gaza linazidi kuongezeka na vita katika eneo hilo lazima vikomeshwe sasa. Mamlaka hiyo ikisema hilo limefuatia wiki za operesheni zilizoimarishwa zaidi. Taarifa za hivi karibuni kutoka katika Wizara ya Afya ya Gaza ambayo inaendeshwa na Hamas imesema kwamba watu takribani 100 na wengine 158 wamejeruhiwa katika muda wa saa 24 tu zilizopita. Takribani wa Palestina 42,603 wameuawa na wengine 99,795 wamejeruhiwa tangu Israeli ilipoanza mashambulizi yake ya kijeshi huko Gaza tarehe 7 Oktoba mwaka jana, kulingana na Wizara ya Afya. Tarehe 7 Oktoba, shambulio ambalo liliongozwa na Hamas dhidi ya Israeli lilisababisha takribani watu 1200 kuuawa na 251 kuchukuliwa mateka. Takribani mateka 100 bado wanazuiliwa huko Gaza. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alisema mapema wiki hii kwamba mapigano yataendelea hadi mateka waliosalia warejeshwe nyumbani. Na katika upande wa Ukraini tunaambiwa kwamba vikosi vya Ukraini vimeshambulia miundombinu ya kijeshi katika uwanja wa ndege wa jeshi la Urusi katika mkoa wa Lipetsk, kwa mujibu wa mkuu wa majeshi wa Kivu. Wanasema taarifa hiyo imesema jeshi hilo limeshambulia pia kiwanda cha kutengenezea mabomu kilichopo katika mkoa wa Herzliya. Ripoti hizo zimethibitishwa baada ya maafisa wa Urusi pamoja na chaneli za jukwaa la Telegram kuripoti kuwa Ukraine ililenga mikoa hiyo katika mashambulizi ya drone ambayo yamefanya usiku kucha wa kuamkia leo hii Jumapili. Hayo yanajiri wakati jeshi la ulinzi wa anga la Urusi likiripoti kuwa lilizidungua droni 110 katika maeneo kadhaa ya Ukraini, ikiwemo moja huko Moscow, na droni 43 zilidunguliwa katika mkoa wa Kursk uliopo mpakani na nyingine 27 zilizoangushwa katika mkoa wa kusini magharibi mwa Lipetsk.